Mtu wa mpira ambaye ni shabiki pia wa wekundu wa Msimbazi Simba, Ismail Aden Rage amezungumza mengi kuhusiana na sakata ambalo linaendelea, sakata linaloendelea kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya mchezaji wao Kibu Dennis na mambo ambayo yameweza kujitokeza maeneo hayo, mambo akiwa ni mengi zaidi. Kwa upande wake mpaka sasa mwafaka bado haujafikiwa. Yeye ametoa maoni yake na kuzungumza kwamba Aden Rage alichoweza kuzungumza ni kuwa Simba hawapaswi kumlazimisha mchezaji aweze kuendelea kusalia kunako viunga hivyo vya Msimbazi, bali wanapaswa kukubaliana na kumwacha aende zake. Tunajua kwamba mchezaji ambapo anapolazimishwa kusalia kunako kikosi, nini ambacho huwa kinatokea? Kuna madhara makubwa yanatokea kama mchezaji kucheza chini ya kiwango chake, lengo tu aone namna ambavyo mlimlazimisha na alikuwa hahitaji kuendelea kusalia kunako kikosi. Hivyo mambo yanaweza yakawa mabaya na hasara ikageuka kuwa kwa timu, kwa sababu atakuwa na mchezaji ambaye hatakuwa na mchango wowote katika timu yake na hata iweza kuisaidia kikosi chake kwa chochote kile. Ndio kitu ambacho ameweza kuwashauri Aden Rage kuweza Simba kumwachia mchezaji Kibu Dennis, kuto kulazimisha kuendelea kusalia naye kunako viunga hivyo vya Msimbazi. Utatujuza na wewe unaonaje ili sakata, maana kila mtu kuna namna ambavyo ameweza kulichukulia hili jambo kwa upande wake. Wengi wakiamini kwamba hili jambo halitakiwi kuisha kirahisi kwa sababu itakuwa tabia ya wachezaji kuzoea kutoroka, na wakiamini kwamba klabu itakuja kuachia kirahisi waende wakafanye vile vitu ambavyo wao wanavifanya kwa upande wao. Ndo kitu ambacho kama anachokizungumzia kocha Aden Rage kwamba hili jambo hatakiwi kulazimishwa kocha, lakini taarifa ambayo ilikuwepo ndio hiyo. Simba wanahitaji heshima yao irudi, hawataki kumwachia kirahisi, hivyo kuna pesa ambazo wanazihitaji kutoka kwa klabu ambayo ilimhitaji kufanya naye kumfanyia ilimhitaji kumfanyia majaribio katika klabu yake huko Norway. Hivyo Simba wao wako tayari kumwachia Kibu Dennis, lakini lazima wakamilishe kile kitu ambacho Simba wanakihitaji, matakwa ya Simba wanakihitaji, kwa sababu mchezaji bado ana mkataba mpya ambao hajaufanyia kazi hata mwezi mmoja zaidi, mkataba mpya ambao unatakiwa kuanza msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Mambo mengi yatajitokeza na sisi tunasubiri kuona Simba wataenda kufanya kitu gani na mambo gani yataenda kutokea kuhusu sakata hili la Kibu Dennis. Asante kwa kutuchagua Mtanange TV kubwa zaidi. Karibu katika familia yetu ya Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV zaidi. Endelea kutufuatilia kwa mengi zaidi mazuri yanakuja. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.